Na katika safu ya spoti, mtazamaji, bingwa wa ligi kuu ya FKF msimu huu atajulikana siku ya Jumapili, huku mechi kadhaa zikiwa zimeratibiwa kuchezwa siku hiyo. Titus Wekesa na taarifa hiyo ya spoti kwa mtazamo.
Bingwa wa ligi kuu ya FKF mwaka 2022-2023 atalazimika kusubiri hadi siku ya mwisho ya mechi Jumapili ya Juni 25 ili kutawazwa. Katika mechi za Jumatano, Gor Mahia walipata kichapo cha mabao 3-2 dhidi ya Kakamega Homeboyz ugani Kasarani, ila walidumisha msimamo wao kileleni mwa ligi wakiwa na alama 67. Hata hivyo, sare ya 1-1 ya Tusker dhidi ya Posta Rangers inawaacha Brewers point moja tu nyuma ya Gor Mahia na hivyo kuendelea kuwa na matumaini ya kutoa taji msimu huu. Huku Gor Mahia na Tusker zikimenyana kuwania nafasi ya kwanza, matumaini ya Nzoia Sugar kunyakua ubingwa yamefifia baada ya kuchapa mabao 2 bila jibu na KCB ugani Sudi kwenye kaunti ya Bungoma. Wakati huo huo, hatima ya Mathare United imetamatika huku ikikabiliwa na kushushwa ngazi katika ligi kuu FKF mwaka 2022-2023 baada ya sare ya 1-1 dhidi ya Ulinzi Stars. Ushindi wa bao 1 bila jibu wa Wazito dhidi ya Bidco United mjini Thika sasa unamaanisha kuwa watakuwa kwenye mchujo wa kupanda daraja. Katika siku ya mwisho ya mechi, Gor Mahia watamenyana na Nairobi City Stars uwanjani Kasarani wakijua kwamba ushindi utawahakikishia taji la ubingwa linalotamaniwa. Wakati huo huo, Tusker itasafiri hadi Mumias kumenyana na Vihiga Bullets ambao tayari wameshashushwa daraja kutafuta ushindi ili kuweka hai matumaini yao ya ubingwa. Kwenye ratiba nyingine ya mechi za Jumapili, Posta Rangers watakabiliana na Bandari, Homeboyz wakabiliane na Bidco United, Kariobangi Sharks wamenyane na AFC Leopards, huku Sofapaka wakimenyana na Nzoia Sugar. Kwa upande mwingine, Wazito watamenyana na Mathare United, KCB wakabiliane na Kenya Police, Ulinzi wapige na Talanta FC, Vihiga Bullets wapige na Tusker, Nairobi City Stars wapige na Gor Mahia, mechi zote zikiratibiwa kuanza mida ya saa 9 kamili. Kufikia hapo basi nafika tamati ya safu ya spoti. Niite Beka kupanda na kushuka Titus Wekesa.